Kama unasumbuka na changamoto ya harufu mbaya kinywani, njia hii itaenda kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo, hata kama unazingatia usafi kutwa mara tatu. Mara nyingi changamoto hii huwa inasababishwa na uwepo wa tonsils au bakteria kinywani. Kitu cha kwanza, tafuta maji ya uvuguvugu au chemsha maji ya uvuguvugu, changanya na limao, kunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Lakini pia tafuta kitunguu saumu, lakini pia kitunguu maji, tafuna asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia chukua pamba au kijiti chenye pamba, tumia kujisafisha sehemu ambazo zina tonsil stone, kuondoa mawe mawe yale ili yasihifadhi bakteria. Njia hii itakusaidia sana. Tafadhali sana usitumie mswaki. Mswaki unaweza kusababisha kupasuka kwa zile tonsils na kusababisha kuvuja damu nyingi sana. Lakini pia ukiwa na acid reflux usitumie njia hii. Chukua namba yangu bio, nitaweza kukusaidia ni namna gani unaweza kuondokana na changamoto hiyo bila kumuona daktari. Share ujumbe huu, lakini pia comment na nifollow ili uendelee kupata mafunzo.